Vijana wa chuo kikuu ambao ni wanachama wa shirika la vijana la TAFIYOKO wamewataka vijana nchini kuhakikisha wanakuwa mabalozi wa kulinda amani na sio chanzo cha uvunjifu wa amani katika kipindi cha kampeni kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba.
Vijana hao wametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati walipokuwa katika mafunzo maalum kuelekea katika uchaguzi mkuu, huku pia wakielezea umuhimu wa vijana katika kushiriki katika uchaguzi kwa kuchagua viongozi wanaowataka ambao watakwenda kuwaletea maendeleo.
Sitaki sana kuamini kama mtu yoyote anayehamasisha uchaguzi usifanyike analipenda taifa hili. Hapana, sio kweli. Mtu yoyote anayelipenda taifa hili atahamasisha uchaguzi ufanyike kwa uhuru, lakini pia kwa njia ya kudumisha amani.
Vijana wa Tanzania, ninaombeni kwa kweli, nendeni mkahamasishe vijana wenzenu, mkahakikishe mnawahamasisha Watanzania waende kupiga kura kwa amani.
Kikubwa ninachosisitiza kwa sisi vijana, tuendelee kuwa mabalozi kwa kusisitiza amani.
Mkurugenzi wa TAFIYOKO Elvis Makumbo amesema mafunzo hayo ni mwendelezo wa shirika hilo la kutoa elimu kwa vijana nchi nzima, kuelimisha vijana umuhimu wa kuchagua viongozi kupitia uchaguzi, lakini pia umuhimu wa kulinda amani kwa manufaa ya taifa.
Na mbaya zaidi, wako watu ambao walikuwa na nafasi kwenye serikali hizi hizi, kwenye serikali ya nchi yetu, ambao na wenyewe wanaendelea kuzungumza. Kwa hiyo kama nchi, kama vijana, hatutakubali kuona nchi inavurugwa na baadhi ya watu wachache katika taifa letu. Sisi tupo kama wazalendo kuhakikisha tunashiriki uchaguzi, lakini tunahakikisha amani na kuwepo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Hamisi Suleiman. Na sasa ni habari za kimataifa mtazamaji, ambapo nchini Marekani mwanaharakati maarufu wa kisiasa na mshirika wa Rais Donald Trump, Charlie Kirk, ameuawa kwa kupigwa risasi akiwa katika chuo kikuu cha Utah. Trump amelaani tukio hilo na kusema ni nyakati ngumu zenye giza nchini Marekani. Maafisa wa usalama wamewakamata washukiwa wawili huku msako ukiendelea, huku gavana wa jimbo la Utah Spencer Cox akieleza mauaji hayo kama ya kisiasa. Baada ya